Kuchunguza zaidi ya kampuni 120 za mawakala wa kuwatafutia kazi Wakenya ughaibuni kwa madai ulanguzi wa binadamu. Katibu mkuu katika Wizara ya Leba Geoffrey Kaituko katika kikao na kamati ya bunge ameelezea kuwa serikali ipo mbioni kuweka mikakati kabambe ya kisheria.
Hatua ya Wizara ya Uhamiaji kuchunguza zaidi ya mawakala 120 kwa tuhuma za mienendo potovu katika kusajili wafanyikazi kwenda kufanya kazi ughaibuni ni ithibati kuwa serikali haijafumbia macho masaibu ya maelfu ya Wakenya ambao wanazidi kupitia hali ngumu mikononi mwa waajiri wao katika mataifa ya ughaibuni.
These agencies who have either swindled money from people and therefore not delivered on their promises, let me tell you, the law is going to catch up with them. And there are many of them whom we have deregistered. They are not in business.
Kwa mujibu wa katibu katika idara ya leba Geoffrey Kaituko iliyoko chini ya Wizara ya Uhamiaji, ni mawakala 477 tu zilizosajiliwa na kutambulika kisheria hapa nchini. Haya yanajiri baada ya kuzuka kwa lalama kuwa raia wa Kenya wanaofanya kazi ughaibuni wanapitia mateso na madhila kutoka kwa waajiri wao, huku baadhi ya makampuni yakisemekana kukiuka sheria na kujihusisha katika ulanguzi wa binadamu.
Relationship is improving, I'll tell you, and also thanks to Parliament, thanks to the President, the focus that this sector is getting has forced us to come together.
Katibu Kaituko anasema wizara inakusudia kuweka sheria kabambe kukabiliana na wahusika.
We don't pursue agencies because they are PRS, but there are agencies that have taken money from people and they haven't taken them abroad. But we have agents also who are involved in outright human trafficking. And that is something that we need to combat as a country because Kenya is now in the red zone.
Hii leo kamati ya bunge kuhusu uhamiaji ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Taita Taveta Lydia Haika imefanya kikao na washikadau wengine katika sekta hiyo ili kuangazia changamoto zinazoikumba sekta hiyo, haswa wanaosaka kazi nje ya nchi.
We were undertaking an inquiry on the role and conduct of the private recruiting agencies in the country. And so far we have met different stakeholders on the same. This sector was a bit neglected. And that is why we have so many challenges, we have so many complaints regarding migrant workers and the entire diaspora community.
Aidha, kuna visa kadhaa ambapo matapeli wanawaibia Wakenya wanaosaka kazi hela zao kwa kuwahadaa kuwa watawasaidia kupata ajira ughaibuni na kisha kutoweka. Ukosefu wa sheria thabiti ni miongoni mwa masuala yanayochangia Wakenya wanaofanya kazi za nyumbani kuendelea kuteseka katika nchi za kigeni. Amina Abdirahman, Runinga ya Look Up.